Wafanye hivyo,
And he told even the suckling children never to be sucked, and the cattle and the sheep not to be removed from the cattle pens, and they were not supposed to eat any grass.
na akaamrisha ya kwamba hata watoto wanaonyonya wasinyonye wakati huo, na hata mifugo wasipelekwe malishoni.
And he called the nation to seeking God.
Na akaitia taifa watafute Mungu.
In only 3 days, it changed the story and the destiny of that nation.
Katika siku 3 tu ilibadilisha mwelekeo na hatima ya nchi hiyo.
We may not go to the extent of putting sackcloth and our sucking children not to be nyonyeshwa and the cattle and the sheep not to eat the grass.
Labda hatutaenda katika huo umbali ya kwamba watoto wetu wasinyonye, mifugo isilishwe,
But what God honors is the spirit and the heart.
lakini kile Mungu anaheshimu ni roho na moyo.
And if we want to join and make a prayer for this nation,
Na tungependa tujiunge na tufanye ombi kwa ajili ya taifa hili.
we have cried upon God ever since this issue of election began.
Tumelilia Mungu tangia wakati huu uchaguzi ulitangazwa,
And I can stand here, and I know you know what I'm saying, to say that there is a clear spiritual environment right now than even we had last week.
na ninaweza simama hapa mbele yenu niwaambia kwamba kuna upenyo wa kiroho sasa hivi kuliko hata vile tulikuwa wiki jana.
And God is healing our nation.
Na Mungu anaponya taifa letu.
We are coming from that dark cloud where the devil had threatened in our nation.
Tumetoka katika
We are no longer there. There is a light already.
kuna nuru tayari.
Already things have taken place.
Na mambo
God hears prayers.
Mungu anasikia.
God has come through for us.
Mungu amekuja kutusaidia na tuna sababu ya kushukuru Mungu.
And we have a reason to thank him. How many are with me until now? Bwana atukuzwe sana. And I want to go back to verse number 8.
Hallelujah. Na nataka turudi mstari wa 8, na kwa dakika tu, kwa dakika moja tu,
And for a minute, for just a minute, I normally see people when there is somebody has died, they wanasema wanasiasa, wacha tunyamaze dakika moja tuheshimu huyo mtu.
mimi naona watu ati mtu amekufa sasa kwa heshima yake dakika moja,
And then when there is a dragon, inafanyika, bendera ipiringishwe nusu mlingoti.
nusu mlingoti kwa heshima ya huyo.
And there is a way people think that that is a way of showing honor.
Na kuna vile watu wanadhania ati hiyo ni njia ya kuonyesha heshima, lakini inapofika kwa Mungu wetu
But when it comes to our God, there are also ways to show honor to God.
kuna njia ya kuonyesha heshima kwa Mungu.
And it says, but let men and beasts be covered with sackcloth. Let everyone call urgently on God, and let them give up their evil way and their violence.
Amen.
There is a lot of evil in our hearts as a nation.
Kuna uovu mwingi katika mioyo yetu katika taifa hili.
We have a lot of bitterness and hatred and malice against each other.
Tuna uchungu, tuna fitina, tuna wivu na ubaya kwa watu wengine.
And as I was praying here this week, I think it was either on a Friday or Thursday,
Na nilipokuwa nikiomba hapa wiki hii, nafikiri Ijumaa, nikaona picha
I saw a picture of how dirty this nation is.
ya vile hii nchi iko na uchafu,
In the way we are evil in our hearts.
vile tuna uovu katika mioyo yetu.
And the picture I saw is, if you want to know how wicked our hearts have become, you just need to look at the social media, the language people use against each other.
Na ukitaka kujua uovu tulio nao, angalia katika hizi mitandao ya.
I thank God I'm not so much in the social media.
Na ninashukuru Mungu mimi siko katika hizo mitandao ya kijamii.
But there is a lot of filth language, a lot of dirty thing going on there.
Lakini kuna lugha chafu, uchafu mwingi unaendelea.
And the Lord so put in my heart, if our hearts were to be opened,
Na Bwana akaweka katika moyo wangu ya kwamba kama mioyo yetu ingefunguliwa,
do you see the dust heaps, the garbage heaps we have in this Nairobi, in Dandora?
je, unaona
That is how our hearts are before God. Dirty, dirty and evil.
mirundiko ya takataka kama vile ilivyo Dandora, hivyo ndivyo mioyo yetu ilivyo chafu.
Ah? The Lord put in my heart, if our hearts were to be opened as Kenyans, we are as dirty as the garbage and as the sewage running across this city.
Yaani kama Mungu angefungua mioyo yetu, yaani tuko wachafu, ni kama uchafu unaotembea na kufurika hapa Nairobi.
And I found myself repenting and telling God to forgive us our sins. The Bible says, if we say we have no sin, we are liars and we make God a liar.
Na nikajipata ninaomba Mungu atusamehe. Maandiko inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya na tunafanya Mungu kuwa muongo.
If we think we are righteous, we forgive. We make God a liar.
Tukidhania kwamba sisi ni wenye haki kuwafanya Mungu muongo.
We have a lot of hatred, a lot of bitterness, a lot of crap. And if our hearts were to be open, we look like a garbage pit.
Tuko na uchafu mwingi, Ujanja na ufitina mingi na uchafu mwingi, na mioyo yetu ikifunguliwa itakaa kama pipa la takataka.
And this morning, on behalf of this nation, I want us to kneel before God and tell God to forgive us.
Na asubuhi ya leo, kwa niaba ya taifa hili, nataka tupige magoti mbele za Mungu na kuambia Mungu atusamehe.
We are taking the sins of Kenyans.
Tunachukua dhambi za Wakenya, tunachukua dhambi ya viongozi,
We are taking the sins of our leaders. We are telling God, forgive us to remove the garbage from our hearts and our minds, to cleanse us once again and make us to be a people that are worthy before Him.
tukutoa taka iliyo ndani ya mioyo yetu na mawazo, atutakase tena na atufanye tuwe watu ambao wanastahili mbele yake.
Everybody open your mouth.
Fungua kinywa chako, lilia Mungu, mwambie akusamehe.
Cry to God. Tell God to forgive us. Father, we bring our sins before you.
Oh Baba, twalete dhambi zetu mbele zako Bwana, hatustahili mbele yako Mfalme.
We are dirty before you. As a nation, we are not worthy. We don't stand before you, God.
Tumetenda dhambi hapa duniani na hata mbinguni, hatustahili hata kuonekana katika uwepo wako, lakini Bwana, asubuhi ya leo
We have sinned. We have transgressed one with another. We have done wickedly against each other. Father, we have done evil. Forgive us, O God. Forgive our nation.
Rokobosaka, Bwana naomba ukasamehe, kanisamehe Bwana na ukasamehe nchi yangu.
Forgive our sins. Forgive our nation. Forgive our sins, O God.
Kama Danieli Bwana, ninatubu dhambi zangu na ninatubu dhambi za
As a people, my Father, as a nation, we have sinned, O God. Tusamehe Baba.
katika jina la Yesu naomba msamaha, naomba ukanisamehe na ukasamehe wote Bwana ambao tumetenda dhambi mbele zako Bwana, tumekuasi, tumetenda kinyume na matakwa na mapenzi yako, lakini asubuhi ya leo Bwana tunakugeukia, ninakugeukia Mungu Bwana, msamaha wako utapatikana.
Samehe nchi hii. Tusamehe dhambi zetu. Tumetenda dhambi. Tumetenda mabaya. Tumetenda uhasama kinyume na jamii zetu, kinyume na watoto. Tumetenda matukio ambazo hazifai mbele zako ewe Baba. Tuomba utusamehe. Tunaondoa njia zetu mbovu. Tuondoa njia zetu mbovu.
Ninaomba msamaha wako ukadhihirike katika roho zetu, ukadhihirike katika nchi yetu.
Tuondoa njia zetu mbovu. Bwana, tusikie. Sikia kilio chetu. Sikia kilio chetu.
Msamaha wako ribo shaka Bwana, tutakase na damu ya Yesu ile ikimwagisha msamaha yake, damu ya Kristo ile inanena msamaha, damu ya Kristo Bwana tunaomba ribo shaka Bwana, tuoshe upya Bwana, tuoshe upya Bwana, tufanye upya.
Sikia kilio cha nchi hii. Watu wako wanapokusanyika kuliitia jina lako leo, Baba, tuomba utusamehe. Tuomba Bwana utusamehe. Tuomba Bwana utusamehe. Samehe nchi hii. Tutakase Baba. Takasa roho zetu. Takasa mawazo yetu. Takasa nia zetu.